Nilikuwa nalala sana.
Sasa hivi hulali sana.
Basi
Naam, naam, nzuri. Nivumilie basi kidogo, nina kazi mkononi.
Huo mstari mmoja utasogea uishe kabisa au waga upo mmoja.
Tunaona unapatikana kwa tabu kwa sababu hadi sasa hivi dakika moja haujaandika, unataka kujitengeneza. Kwa hiyo unataka kujitengeneza, lakini hadi sasa hujaandika.
Unataka au utaisha kabisa?
Yeye utafutika kabisa.
Ile 4A9 imebaki moja ya wiki ijayo. Imebakiza moja tu ya wiki ijayo.
Ugonjwa umekaa nao miaka mingapi mzee?
Miwili.
Miwili.
Maana sababu kule wakati tunaenda nilimuonyesha dokta mmoja pale vipimo sinachukua nami kwenye simu, akasema sasa wewe niendelee na ile hata ya kwao niende nayo tu, sababu kuna kipindi wanafika wanachukua damu kwenda kuipima kule Temeke, wana sehemu ya kuhesabu vidudu.
Kwenye simu.
Kwa hiyo mwezi wa 5 watachukua kipimo. Kwa hiyo wale sasa wakikuta hamna pale, wao ndio watakupa jibu gani. Unaweza ukawa umetangaza jina kubwa kwa hiyo dawa
Hapana, watu wa serikali hawana moyo huo.
kabisa.
Ni asili ya sisi wa Afrika. Waafrika hatupendani na hatuungani mkono.
Ndio.
Afrika kwa mfano, wewe sasa hivi hadi dakika 4 hauna miezi miwili tokea nikupe dawa,
Ndio.
lakini sasa hivi una wiki 4.
Nina wiki 4 tu.
Sasa hivi 90% ya ugonjwa wako haupo. Mpaka sasa hivi tuna dakika 4 mstari wa positive bado unajitafuta. Na sio hivi tu, tumefanya kwa watu wengi na lakini sisi wa Afrika tumeumbiana choyo, ubinafsi, huyu atapata, huyu hivi, lakini vigezo hasa roho ya kukunja.
Nafikiri hiyo ndio inaingiaga nani
Sio kama hawajui au kama hawaoni, anaona tu sasa huyu mtu atakuwa tajiri, atakuwa hivi.
nini?
Yaani wengine wananiambia kabisa, Msigwa tukikupa utakuwa mtu wa ajabu sana, utakuwa unatembea na helikopta. Sasa fikiri mpaka mkurugenzi wa taasisi anakuambia hivyo, hujui kama changamoto ni roho mbaya tu.
Kabisa.
Lakini hii haina haraka. Kwa mfano wewe hapa unasema unaanza kupata nguvu, kipimo chako kinaonyesha vizuri. Huwezi kuona ndugu yako anateseka usimwambie, lazima umwambie bwana, nenda kwa Msigwa.
Hamna. Kama mimi nina shemeji yangu, nisubiri nimpe majibu, yuko Tarime. Kwa hiyo yule nitakapokupa majibu atakuja, atafikia kwangu.
Ndio hivyo hivyo watu wanaenda wanaambiana, wanaambiana, unajikuta
Kwa hiyo hapa kama 90% hivi ugonjwa haupo.
haupo tena, haupo hasa. Na maana tukipata wiki nyingine tunamaliza. Na kama ungepata hela ukatengeneza ile juisi nilokuelekea pesa, ungekuwa vizuri sana.
Ile juisi.
Sema ndio hivyo, kipato sio kirafiki. Maisha si watu weusi magumu sana basi tu.